Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amesema kuwa eneo la Afrika Mashariki ni sehemu nzuri kiuchumi iwapo itatumiwa vizuri ujuzi, maarifa, ubunifu pamoja na nyenzo zilizopo ili kukamilisha ndoto ya kufikia hadhi ya uchumi wa kati kitaifa na kikanda.
Eneo la Afrika Mashariki ni sehemu nzuri ya kiuchumi iwapo tutautumiza sana kutumia ujuzi wetu, maarifa yetu na ubunifu wetu pamoja na nyenzo mbalimbali ambazo baadhi nimezitaja ili tukamilishe ndoto yetu ya kufikia hadhi ya uchumi wa nchi za kati, za kitaifa na kikanda.
Rais Dr. Shein amesema hayo katika hotuba yake ya ufunguzi wa maonyesho ya wajasiriamali ya kuadhimisha miaka 20 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyofanyika huko katika viwanja vya mji mpya wa Fumba, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kwamba nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja zina jumla ya watu zaidi ya milioni 162, jambo ambalo linatia moyo kwamba idadi hiyo ya watu inasaidia kujenga misingi madhubuti na upatikanaji wa soko la bidhaa mbalimbali.
Kwa hivyo maonyesho haya yana umuhimu mkubwa sana katika utekelezaji wa mipango yetu ya kuendeleza viwanda na kukuza shughuli za wajasiriamali. Kwa mnasaba huu, nakuhimizeni sana washiriki nyote wa maonyesho haya kwamba muitumie vizuri sana fursa hii ya maonyesho katika muda huu mliopo hapa kwa kuelekezana, kwa kushajishana, kufundishana, kushirikiana na kujenga mtandao wa pamoja utakaowasaidia kuwasiliana kati yenu na wateja wenu.
Kwa upande wake, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modlin Cyrus Castico ameeleza mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya wizara yake na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Bunge, pamoja na jumuiya zote za wajasiriamali, pamoja na kuwapongeza kwa ushiriki wao mkubwa katika maonyesho hayo ya kwanza kufanyika hapa Zanzibar.
Maonyesho haya ni kwanza kufanyika hapa Zanzibar, hivyo yatatupa fursa ya kujitafakari na kufahamu uwezo wetu katika kubuni na kutengeneza biashara ya masoko ya uhakika kwa bidhaa za wajasiriamali wetu.
Akisoma risala ya jumuiya ya wajasiriamali wa Zanzibar ZAFISO, Othman Bakari Sheha, mjasiriamali kutoka Pemba, walieleza mashirikiano makubwa yaliyopo katika jumuiya yao na ile ya Tanzania Bara SICO, na kueleza kwamba dhamira ya jumuiya hizi ni kuwapatia taaluma na ujuzi wa uzalishaji mali, elimu, fursa na masoko kwa bidhaa zao na hatimaye kujenga mtandao wa kiuchumi ili kukuza biashara zao na kukuza ajira kwa lengo la kuondokana na umaskini.
Mashirikisho haya ni ya vikundi vya wajasiriamali ambavyo vimesajiliwa rasmi serikalini. Ni mivuli na vikundi vya wajasiriamali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa SISO, yani East African Confederation of Informal Sector Organization.